Tunafungua michuano hii katika ardhi ya Tanzania, inafanyika hapa Kenya pamoja na Uganda. Tuna makundi mawili, kundi moja lipo Dar es Salaam kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kundi jingine litakuwepo pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amani Complex. Kuelekea michuano hii ya Chani, Tanzania unaionaje nafasi yake?
Kwanza tumepata bahati kwa sababu mashindano yako kwetu. Na mimi naiona kwa wachezaji wa ndani ya Chani, si ndio? Naiona timu tunayo, timu wachezaji wazuri tunao kabisa. Yaani hili kombe kama litaondoka Tanzania au kama tutafika mbali nalo, kwa kweli tutakuwa tumepoteza opportunity nzuri sana, ambaye kombe limekuja nyumbani, kama vile Simba kombe lilivyokuja Zanzibar pale, afu akaliacha liondoke. Tuna haki ya kuisupport Taifa Stars ili ifanye vizuri, kwa sababu kombe liko nyumbani na sisi ndio tunafungua mashindano yale. Yaani natakiwa tuvuje damu sana. Wachezaji wao tunao, kina Baka au kina Dickson Job, kina nani hao, kina Mohamed Shabalala, wachezaji wazuri wazuri tunao wazuri sana. Kama tumeweza kucompete kwenye mashindano ya AFCON, tunacheza namna ile na tunafika mbali, tunawatoa vigogo. Kwa wachezaji wa ndani wale wa kawaida, sisi tuna wa maintain kabisa, tunawamudu. Tunawamudu kabisa bila shida yoyote.
Lakini mzee George, hapo hapo kuna maneno hapa yalizuka kuhusu Kibu Dennis Prosper ambaye aliitwa katika kikosi hiko lakini hakuweza kuwasili mpaka pale alipoweza kuachwa. Watu wamechukulia kama Kibu Dennis alichokifanya ni utovu wa nidhamu, wengine wakifika mbali kabisa wakisema kuwa Kibu Dennis ametukosea wa Tanzania, maana tulimuheshimisha kwa kumpa uraia wa Tanzania, lakini yeye ameonekana kama kuudharau vile.
Mimi sitaki kumlaumu Kibu. Mimi nataka nilaumu timu yake, Simba Sports Club. Kibu Dennis ameondoka Simba kwenda kufanya trial kwa Marekani, sijui nchi gani. Kibali amepata na Simba. Simba wanajua yule mchezaji ni wa timu ya taifa na kutakuwa na mashindano. Kwa nini walimpa kibali aende nje? Na unajua kiu ya Kibu ni kucheza nje. Mara nyingi tu Kibu anachomoka anaenda kutafuta timu huko kwenye majaribio. Sasa wazalendo walitakiwa kwanza wawe Simba Sports Club. Walimpa kibali. Kibu hakutoroka kama kipindi kile. Safari Kibu kapata baraka za klabu yake. Sasa mtu Kibu naye anaangalia maslahi ya maisha yake. Japokuwa maana sasa hivi Kibu huwezi kumhesabu Mkongo. Kibu unamhesabu kama ni Mtanzania. Kwa hiyo yeye kama Mtanzania na yeye amefocus kwenye maisha yake kwamba akatafute timu ambayo itamsaidia kwa baadaye, itamlipa zaidi. Sasa tusichukulie kumpa kwetu uraia basi tumsimange kwamba tumekupa uraia alafu umefanya hivi na vile. Si sawa. Yale ni wanasema mtoto akinyea mkono usiukate. Kwa hiyo hizo ni mistake hapa na pale. Na sidhani pengo la Kibu linaweza likatugharimu tukashindwa kufanya vizuri. Kibu anaweza asiwepo na timu ikafanya vizuri 100%. Kwa hiyo sisi tusichukulie kutokuwepo Kibu basi ndio timu Taifa Stars ndio tulikuwa tunamtegemea sana Kibu. Wako wachezaji vijana wenye uwezo hapa Tanzania ambao tunawaamini na kocha Hemed Morocco amewachagua, wameenda huko nje kufanya pre-season yao, wamerudi hapa tumewaona wako Arusha wanajiandaa kwa ajili ya mashindano. Habari ya Kibu tuache, tusiwe kama watu wa Simba sasa tunaacha kusajili tunaanza kulumbana na Kibu. Sisi tufocus kwenye timu ya taifa ifanye vizuri. Kibu huyo ataenda, atarudi, atakuwa, kwa sababu hatuwezi leo tukasema eti kwa sababu kuchezea timu ya taifa basi umedharau, umeshadharau, tukamfutia nani wake. Laiti kama sisi wenyewe wa Tanzania, kama hata alienda huko basi ungekuwa na uwezo wa kumtumia hata tiketi. Sidhani kama kuna walimtumia tiketi Kibu kwamba Kibu urudi kwa ajili ya mashindano haya afu Kibu akakaidi. Mimi sidhani. Najua tu ameondoka, wamemwona hayupo, wamemteua, wamemwona, wameamua kumwacha. Lakini sidhani. Na kama mara nyingi mchezaji kama yuko nje, nyinyi ndio wenye nchi mnawajibika kumuita na kumtumia tiketi arudi ili aje kushiriki, baadaye endelee na mambo yake mengine. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kumlaumu Kibu. Kibu naye anatafuta maisha, lakini wachezaji wa Tanzania tupo wengi. Unaenda kuwafanya. Kuna wengine wamesajiliwa kule Singida Big Stars. Sinaona sio walipewa uraia wale.
Na Kieke.
Wale wanatakiwa wachezee timu ya taifa. Wachukuliwe wakacheze. Kwa hiyo mimi sioni kama ni shida kwa Kibu.
Mzee George, mimi nimemaliza, labda kama una swali lolote au una jambo lolote la kutaka kuzungumza.
Mimi ninachotaka kusema ni kusema kwamba nawasihi hawa wanayanga wenzangu. Najua ni kipindi cha furaha tunapata, viongozi wetu walituahidi na wanatuonyesha nini wanachokifanya, na sisi furaha yetu ndio hiyo. Mimi nimtie nguvu sana Engineer S aendelee kutupa faraja hizo. Kama pesa zipo Mfadhili wetu au mwekezaji wetu GSM anaonyesha mapenzi makubwa, na sisi tunamtia moyo asirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Sisi uchungu wetu ni kucheza klabu bingwa, tufike hatua kubwa. Malengo Yanga wameweka kucheza makundi. Wanasema tukishafika makundi tutakuwa na lengo lingine. Kwa hiyo kupitia na wachezaji wanaosajiliwa wanaotoka nje, mmewasikia au kina Musa Conte kina nani. Kwa hiyo nao nawaambia, japokuwa Kiswahili hawajui, lakini nawaambia tunataka mpira, wacheze mpira. Tunawalipa pesa nyingi, watuonyeshe mpira mzuri, tupate furaha. Sio kwa ajili ya kuwafunga timu za Kitanzania hapa, tunataka kufunga huko nje. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Yanga tutulie, lakini nawasihi kitu cha mwisho. Kila mwana Yanga anaye mwenye mapenzi ya Yanga alipie tofali la ubingwa.
Wewe umelipia mzee George?
Nimelipia na risiti yangu nayo hapa, naweza nikakuonyesha risiti yangu.
Hebu waonyeshe.
Nimelipia tofali la ubingwa.
Mbona jambo dogo mzee George?
Tofali la ubingwa nimelipia.
Na hata wakitaka hilo tofali lipigwe plasta utalipia.
Nimelipia tofali langu la ubingwa hapa. Kwa hiyo niko vizuri sana. Siti iko wapi? Ushadelete.
Hauwezi kudelete mzee George.
Ipo.
Mzee George, wewe nakuaminia.
Ipo, nimelipia. Ngoja.
Kwenye jambo lolote la Yanga wewe ukai nyuma.
Nimelipia tofali langu la ubingwa na siwezi kuacha kulipia. Yanga yangu nimeipenda mwenyewe, ngoja nakupatia sasa hivi.
Na hujalazimishwa.
Sijalazimishwa.
Yanga mna raha bwana. Wenzenu wanavikosa vitu kama hivyo.
Ngoja. Yanga tunalipia nani? Sisi hatuna tuangoma.
Maana kuna mmoja tulisikia mafuta yale sijui imetokomea wapi sijui. Mtani wenu Nice alizindua sijui mafuta wese nini, lakini nayo imepotea.
Walizingua wale. Mbona sio ni? Lazima niipate.
Hiyo risiti yake, maana mzee George yeye bwana hapitwi. Kila kitu chochote cha Yanga kikiwa kikifanyika yeye anakuwa mstari wa mbele, kikitolewa yeye anakuwa mstari wa mbele, na sio mara ya kwanza mzee George kufanya vitu kama hivi. Amekuwa akichangia mara kwa mara.
Wala usio na wasiwasi. Sasa hivi nakuonyesha risiti ya Yanga. Very soon.
Mambo ni mengi, maana huyu ni wakili msomi, anakuwa na mambo mengi kwenye simu yake.
Very soon, very soon, very. Sisi mawakili wa wafanyakazi.
Lakini ndio mnaita wenyewe mnajiita mawakili wasomi. Kwa nini nyinyi mnajiita mawakili wasomi? Kila mtu mimi wakili msomi.
Kazi zetu sisi ni za kinani, za kutumia akili sana.
Kwa nini kuna kazi ambayo hutumia akili mzee George?
Risiti yangu hii hapa. Umelipa shilingi, nilituma kwenye grupu langu la Yanga Valentine. Shilingi 20,000. Unaona?
Waonyeshe hapa, geuze hivi, ishike
Hiyo ukifanya hivi ndio inapanuka.
vile vile. Rudi. Hii hapa. Hii hapa, rudi. Hii hata izoom tu, ionyeshe.
Unaona? Unaona hiyo?
Unaona kwa Kiziwanda, unaona huko?
Umeona?
Umelipia shilingi 24,000 kwa ajili ya Young Africans Sports Club, namba ya kampuni 888844, kumbukumbu namba ya malipo 071, muamala, salio lako, jumla ya makato ni mzee George uko vizuri.
Alafu chini kaandika maneno gani?
Chini umeandika kwa usajili huu lazima ninunue tofali langu la ubingwa Yanga oye. Kwa vizuri mzee George.
Kwa hiyo sisi ni wanachama ambao
Sio mashaka mashaka.
hatuwezi kumwachia Engineer Hersi kila siku anapiga hodi kwa mwekezaji. Yaani sisi wana Yanga tunaguswa, tunatoa hela zetu, tunachangia ili ikikosekana nyongeza pale anachukua kwenye klabu, engineer anajazia, Balakonte anakuja.
Kitu ambacho ndugu yangu Mnandi JR yeye ndani ya Simba hafanyi hivyo.
Sasa hii ndio kuwaonyesha.
Anamtegemea mzee Malinyi peke yake.
Hii sasa ndio kuwaonyesha, kwa sababu huwezi kwa mpira wa sasa hivi. Yaani wewe shabiki wa kupiga piga kelele tu, kwa sababu wale kina Mandala kina nani wale wanalipiaga ada kipindi cha uchaguzi. Wanatoa shilingi 7,000 sio 10,000 sio 12,000, wakitoa ndio wanashiriki uchaguzi. Klabu pale.
Baada ya hapo tena hamna.
Wakati wengine kama uchaguzi wa kina Mangungu waliamua kuwalipia kutoa hela.
Kumbe alilipiwa.
Walilipia wanachama kuja kupiga kula. Wale wafanye hivi. Sasa hii sisi hatuna hiyo. Hayo ni mambo ya kitoto, yamepitwa na wakati. Watu walijaa pale, matokeo ya uchaguzi ukakaa siku mbili mpaka nini umeeleza, kwa sababu ya kuwalipia hichi wale waje kupiga kula.
Sisi tunalipa kwa pesa zetu za jasho. 24,000 unaiona ndogo lakini ni nyingi. Kwa hiyo sisi tunatoa pesa zetu, tunajikamua, tunalipa kama hivi, tuko huru, tunapata furaha kwa sababu klabu inatupa furaha. Lazima tunalipa. Na mimi nawahamasisha wana Yanga, kama hujalipia nunua tofali lako la ubingwa. Kesho usiulilie ubingwa wakati huku hujachangia tofali. Unaona? Wengine wanasema eti Yanga imefilisika, sasa hivi Yanga sijui imeishiwa nini, wanatembeza bakuli.
Imefilisika wakati wana Balla Conte.
Ndio wanasema tunatangaza bakuli kwa sababu tumeanzisha mfumo wa kuchangia kwa tofali. Ni kulipia ada, tofali ni ada. Hilo ni tofali ni ada, lugha ya uhamasishaji Ali Kamwe ameitumia. Kwa hiyo sisi tutalipia. Mimi niko huru, nishalipia. Mjukuu wangu ameshalipia, nilimpa hela mwenyewe.
Mjukuu tena.
Na mjukuu mkubwa tu.
Na yeye kalipia.
Lazima ulipie. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba huu ndio unataka uzalendo na timu yako. So unapiga kelele tu, unataka wachezaji hata sentano hujatoa mwaka mzima. Mnataka sijui nani, mnataka nani Shabalala abaki kumlipa nani kuchangia mchangie. Mnataka Mpanzu aendelee kubaki amchangie, mnamsubiri Mangungu atukanwe, Mo atoe hela. Hakuna mpira wa namna hiyo.
Mzee George, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.